Kuwa majuzi nilifanya mazungumzo na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Adesina, ambaye katika mazungumzo yetu tulikubaliana na kuahidi kwamba atanisaidia kwanza kuongeza idadi ya vyuo vya amali au VETA, vyuo vya VETA, lakini pia kwa pamoja serikali na mfuko huu tutaanzisha benki ya ujasiriamali kwa ajili ya vijana. Benki hiyo itaanzishwa hapa nchini. Kuanzishwa kwa benki kutasaidia kutatua tatizo la mitaji kwa vijana. Ndugu vijana na wananchi, changamoto ya nne inayowasibu vijana ni kukosa maeneo ya uhakika na mazuri ya kuendesha shughuli zao. Na hapa nawazungumzia zaidi watoto wangu wa machinga, wa mamalishe na wote wale wengine wanaofanya biashara ndogo ndogo. Sasa ili kukabiliana na tatizo hili, serikali inatumia pesa nyingi sana kujenga masoko katika kila mkoa, lakini pia kujenga stendi, tukiamini kwamba maeneo haya tutatenga maeneo ya kuwaweka vijana wetu wa biashara ndogo ndogo, mamalishe na wamachinga. Lakini pia tumehimiza halmashauri kutenga maeneo maalum, maeneo ambayo yanafikiwa na watu, ili vijana hawa waende wakakae na wafanya biashara zao bila bugudha. Niliona juzi pale Morogoro vijana na wajasiriamali wadogo wadogo wametengewa maeneo mbali na watu wanakofika, na kwa sababu walikotengewa hawauzi, wamerudi maeneo yale ambayo waliondoshwa. Na niliona mgambo wakienda kuwavamia, kuwapiga na kuharibu vitu vyao. Nimesikitika sana na lile tokeo, na niseme hapa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa eneo lile hawana kazi, kwa sababu kuna njia nzuri zaidi ambayo wangeitumia kusema na wale na wakawaondosha kwa usalama, si picha ile iliyojionyesha kwenye TV. Kwa hiyo nakuagiza Waziri wa TAMISEMI ulisimamie hilo. Vijana oye! Katika hatua nyingine, ndugu zangu, mnaelewa kwamba serikali ilitoa vitambulisho maalum kwa wajasiriamali wadogo ili kuwawezesha kufanya shughuli zao bila bugudha. Lakini natambua kilio cha wajasiriamali wadogo kwamba vitambulisho hivi vinahitaji kufanyiwa marekebisho. Nasi serikali tunajipanga kwenye hilo, kuvifanyia marekebisho ili mjasiriamali anapotumia kitambulisho taarifa zake nyingi ziwe kwenye kitambulisho chake. Kwa serikali tunajipanga kwenye kufanya hilo, pamoja na hatua nyingine mbalimbali zitakazowafanya wajasiriamali, vijana wanaojiajiri na wafanya biashara ndogo ndogo waweze kufanya kazi kwa kufuata sheria, lakini pia bila bugudha. Mambo ya bodaboda na mengine yalishasemwa, lakini nitumie fursa hii kuwasihi sana wanufaika wa vitambulisho hivyo vya ujasiriamali kwenda na sheria, kwenda na matakwa ya sheria hii. Sasa hivi kila mwenye kitambulisho anafanya kazi kwa uhuru, lakini lililojitokeza, mnatumika vibaya ndugu zangu.
Wenye maduka wanawatumia kuchukua bidhaa za madukani na kuziweka manjiani kwenye vibanda vyenu. Na kwa maana hiyo, bidhaa zile mnazouzwa hazilipiwi kodi, kwa sababu mwenye duka anaonesha mauzo machache kuliko anachouza kikweli kweli. Ukienda ukichukua bidhaa dukani ukiuza, hiyo bidhaa haina risiti, kwa sababu hatutegemei machinga atoe risiti. Na kwa sababu haina risiti, kodi ya serikali inapotea. Mnatushushia nguvu ya kuweza kuendelea kufanya vituo vya afya, kuondosha kero za elimu na kero kadhaa za maji na mengineyo. Niwaombe sana ndugu zangu, msitumike katika mtindo huo. Vijana wa nchi nzima, naomba mlisikie hili. Tuna dhamira, serikali ina dhamira kukaa pamoja na viongozi wa makundi ya wafanyabiashara wadogo, iwe wajasiriamali, vibindo na wengine wote, kuandaa mpango wa kurasimisha na kukuza biashara ndogo ndogo ili kutanua wigo wa kulipa kodi. Ndugu zangu wa machinga, wajasiriamali ambao sasa hivi mna vitambulisho, hatutarajii siku zote miaka yote mtabakia kuwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Tunakwenda kutengeneza mpango wa kuwafanya muhitimu katika kundi hilo, mkuwe mtoke kwenye kundi hilo muingie kundi la pili. Kama nchi ilivyohitimu kutoka uchumi wa chini na kuingia uchumi wa kati, nanyi pia tunataka muhitimu kutoka uchumi wa chini muingie uchumi wa kati, ili muweze kulipa kodi ndogo mtakayoweza kwa serikali. Ndugu zangu vijana na wananchi, tukiangalia mfumo wetu wa idadi ya watu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kundi kubwa ni wale waliozaliwa kati ya miaka 1960 baada ya muungano wetu wa mwaka 1964 na kuelekea miaka tulionayo sasa. Hii ni kusema kwamba idadi kubwa ya Watanzania ni wenye umri wa miaka kutoka 56 kuja chini mpaka wanaozaliwa sasa hivi. Hii ni hazina kubwa kwa nchi yetu na kwa taifa. Kwa kulijua hilo, serikali inajitahidi kuteua vijana kwenye vyombo mbalimbali vya maamuzi. Katika baraza langu la mawaziri, watu ambao wamenizidi mimi umri hawazidi watatu. Hawazidi watatu. Wengi aidha wataniita dada au wataniita mama. Wengi ni wanangu, kina Umi na wenzao. Na wamesimama hapa mmewaona, wengi ni vijana. Tunafanya hivyo makusudi tukijua enzi hizi, chumi hizi, maendeleo haya ni ya vijana. Watakayoyasimamia ni vijana. Lakini pia mfano mzuri huko kule Zanzibar. Rais wa Zanzibar ni kijana. Na tulimpendekeza tukijua kwamba hii ni enzi ya vijana. Kwa hiyo vijana, tunaomba mjitambue kwamba nyinyi sasa ndio wenye maono ya nchi hii sasa hivi na baadaye, na mwelekeo ni huo. Lakini pia wakuu wa mikoa waliokuja hapa mmewaona, wengi ni vijana tu. Hakuna mkuu wa mkoa pale ambaye unaweza ukamwambia shikamoo baba, hakuna. Wote ni vijana. Karibuni nimeteua marasi, ni vijana wa Kinangusa, wote ni vijana. Lakini pia kuna mkeka wa madisi utakaotoka karibuni. Nataka kuwaambia wote ni vijana. Kwa hizo ndizo fursa mlizo nazo vijana. Ingawa baadhi yenu tunapowapa fursa hizi mnakwenda kufanya mnayoyafanya na mnatuangusha. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wanaopata fursa hizi wende wakatumike, wakalitumikie taifa hili kwa umakini na kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu vijana sasa ndio wanaoendesha taifa hili. Sisi viongozi wenu kazi yetu kuonesha njia, vijana wapite na muendelee na safari ya maendeleo, lakini pia kulilinda na kuliendeleza taifa hili. Ndugu zangu, niongee kidogo kuhusu vyama vya siasa, na vyenyewe kama tulivyoona vimeweka mifumo Inayowawezesha vijana kuingia kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbali na vijana wanaowakilisha vijana, lakini wabunge wengi walioko bungeni ni vijana, na mmewaona hapa walipokuja kusalimia wa mikoa ile ambayo iko hapa, wote ni vijana.